Kumbe Mungu anakuza jina la mtu. Nikaangalia nilivyokuwa nafuatilia, nikasema jamani, kwani Yesu si alikuwa mwana wa Mungu kabisa? Promo ilikuwa ya nini jamani? Promo ya Yesu ilikuwa ya nini wakati yeye ndiye Mungu? Kulikuwa kuna haja gani ya promo? Yesu amezaliwa tu kwenye holi la ng'ombe, na tena walitegea siku ambayo kuna watu wengi wameenda kwa ajili ya kuhesabiwa. Yesu amezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, tayari malaika Mungu anawainua malaika, wanaenda kumpigia promo Yesu, wanaenda kwa wachunga ng'ombe makondeni, wanawaambia sikilizeni, mnashangaa nini? Huko Yesu amezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, yuko Yesu amezaliwa, yuko Yesu Bethlehemu ya Uyahudi. Na mimi ninatamka kwa jina la Yesu, wainuliwe malaika wakupige promo, wainuliwe malaika wakufanyie promo. Wale malaika waliopeleka promo kwa ajili ya Yesu kuzaliwa, wakafanye promo ya biashara yako. Na hata kama utauza karanga, hata kama utauza ubuyu kwenye nylon, hata kama utauza nguo ama mashuka, yani watumwe malaika wakupelekee jina la biashara yako. Oh, sitaki umaarufu, sitaki watu wanijue bwana. Bwana sio sawa. Mungu anataka jina lako lijulikane ili mambo yako yaende, kwa sababu ndani ya jina lako ndiko kuna mafanikio. Ndani ya jina lako kumefichwa vitu. Asikufiche mtu. Tangu kuumbwa kwa dunia hii, wanaofanikiwa ni wale wanaojulikana. Una connection gani mjini? Nani anakujua na unajulikana kama nani? Anajua kama unauza karanga? Nani anajua kama unafanya biashara ya ubuyu? Nani anajua kama wewe unatenda za kuuza magari? Nani anajua kama wewe huo unaenda China unafata mizigo? Nani? Ninakutamkia kwa jina la Yesu, utambulisho wako uwe mkubwa sana kwenye kazi yako unayofanya. Jina lako likuzwe na Bwana, sawasawa na Mwanzo 12 ngapi? Mwaka huu kodi tunaotembea nayo ni Mwanzo 12 mstari wa 2. Nitabarikiwa, nitafanikishwa, uzao wangu utabarikiwa, lakini jina langu halitakuwa jina la kawaida. Jina langu litatajwa midomoni mwao, jina langu litakumbukwa kwa jina la Yesu.